Unakumbuka penye tuliendanga ile siku?
Wacha.
Unasema wacha nini? Mizinga zimekuja.
Ai! Una mizinga?
We, mizinga mimi ndio nilienda kubai.
Nakwambia We.
Unasema kushika? Unakumbuka ya Ken?
Itashika kushika.
Ya Ken ilikuwanga moto, so najua yes.
Unajua hii bash ni Guy, unajua nini? Niliapa kwenda church. Na brother yangu alinipigia simu.
So?
Ako kwa nyumba.
Ehe.
Na nilikuwa nataka kwenda kumuona.
Akwambie?
Shida ni, unajua apendi watu wako na dread.
Sasa dread zangu na kwenda kwa brother yako zinahusiana aje?
Wacha niende nimuone.
Sasa eh? Mimi tukuje na wewe kutoka huko kwote uniacha hapa juu brother yako apendi mtu wa dread. Tuende tumuone sisi wote. Tuende. Tuende tuone huyu brother yako. Nini sasa unafanya fanya hizo vitu? Ni nini unafanya fanya hizo vitu?
Ibada leo imekuwa mzuri na hatujaona dada Eunice kanisani.
Yeah.
Na imebidi niwaite mkuje hapa tuone tutafanya namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibu. Wewe unasukumana na nani tena?
Bro, uko aje?
Iko poa, mbona hujakuja kanisani?
Na huyu ni sister yako anatembea na mtu wa Madrid, naona hata hana heshima.
Kwanza angalia ile nguo unavaa. Siku Huyu ni nani kwanza?
Wewe, sisi ni watu wa Mungu, tuongeleshe nini wewe mrembo?
Beshte yako anakuja kwa ndugu yako namna hii? Ndiye amefanya mpaka siku hizi unavaa hizi manguo hizi. Si ndio?
Huyu ni ule dadako mwenye
Eh, huyu ni sister yangu mdogo. Na leo hajakuja kanisani. Nilidhani labda ni mtaifu kidogo. So sikuendelea kumsumbua, juu nilikuwa busy kanisani. So mbona ukuja kanisani kwanza? Ujaenda kanisani, umeenda kuona huyu mtu?
Mtu naitwa Liz.
Sasa Liz, unaingia kwa nini ndugu ya rafiki yako bila hodi, bila salamu.
Si alibisha.
Unasukumana na yeye huko nje, unamforce kuingia.
Alibisha, mimi nimeingia kwa sababu ameniambia mtaki mtu wa dread. Mimi nashangaa kanisa gani nasema dread ni mbaya?
Dada, na umemjua Mungu.
Kanisa imeisha. Eh, najua Mungu wako.
Na dreads zako hizo.
Dread zangu na Mungu zinasikilizana wapi? Kuna Mungu na dread.
Unahitaji maombi.
Maombi. Maombi kwa dread, ona hawa.
Huyu ni best yangu, tumeanza na yeye kitambo. Sasa leo ilikuwa tuende kwa bash. So nilikuwa na Ya best.
Bashi ya nani? Ndio anafanya unafanya namna hii. Kanisani uende unataka kwenda bashi. Eh, unafuata mambo ya watu wetu.
Ndugu, tulia,
Ah, unajua vitu zingine.
Tulia, jieleze.
Sisi tunasaidia watoto wa watu wakuwe wazuri. So lazima nianzie kwa huyo sister yangu akuwe mzuri.
Wacha kwanza atueleze alikuwa wapi ndio tujue. Maybe ako na nia ingine.
Nikukataza ukifika hapa Nairobi, nimekutoa nyumbani, umepita KCSE. Nakuleta campus usome. Natoa pesa usome. Wewe unaenda kutafuta watu watoto unatembea nao. Ndio kufundisha kunywa pombe, wanakufundisha kunywa bangi, kufundisha kutembea na wanaume kwa hii barabara, kutingiza viuno kabisa kwa hii barabara, si ndio?
Mtumishi, nyamaza, rudi chini.
Hapana.
Wacha ajieleze. Alikuwa bado anajieleza, hatujajua ametoana wapi na rafiki yake. Wacha kwanza dadako aketi chini ajieleze. Najua una machungu, lakini tulia.
Wewe ulijuana aje na huyu?
Huyu tumejoin na yeye kampo moja. Ni my colleague.
Unasoma na yeye?
Mna
Unasoma na yeye?
Eh, tunasoma na yeye.
Sasa uliona tu ndio rafiki unatembea na yeye?
Huwa Tunatembea na yeye, ni best yangu sana.
Si ndio? Tunakuuliza kwa marafiki zote pale campus, uliona tu mtu wa dread, mvuta bangi, unatembea na yeye?
Sasa si mbaya bro.
Eh.
Judia 20. Mtashinda hapa na dread na dread. Unaenda birthday ama?
We, amka. Amka, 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 toka, toka, toka kwa nyumba. Toka, toka, toka.
Haki, na hii zenyu za pasta.
Toka, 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 toka.
Tulia, tulia.
Ah, ah.
Eh, usinifunze hapa juu ya madread ati pasta pasta.
Toka, toka. Mtoto anavuta bangi.
Ah, tulia.
Ana marafiki unatembea nao unakuja kunigombesha kwa nyumba yangu.
Tulia, tulia.
Ati campus ni rafiki. Kaa hapo kwanza. Kaa hapo chini. Mshauri huyu mtoto. Na mimi nawaambia msipo mshauri vizuri kama mama wa kanisa, mimi nitamfanya kitu mbaya. Ni sister yangu lakini anafanya vibaya.
Wacha tumuongeleshe, ni
Eh, muongeleshe, harakisha.
Ni mtoto na atakusikiza.
Ndio huyu mshauri. Mimi nitamnyorosha. Ndio huyu ongea na yeye.
Dada yetu, tunakuomba tu, unaitwa nani?
Naitwa Judy.
Judy. Hiyo rika yenye unatembea nayo si mzuri. Sisi ni watu wenye tumejua Mungu na brother yako tunamheshimu sana. Kwa madhabahu ni mtumishi. Hatungependa utembee na mtu kama huyo. Watu kama hao ukijiingiza ndani utajipata kesho umegongwa hata na bunduki. Wanajulikana kama wezi, wavuta bangi. So nakushauri tu usimame na ndugu yako.
Msisahau hata kumwambia mavazi, angalia mavazi yenye anavaa.
Mavazi, angalia mavazi.
Tulia mchungaji. Unajua mtoto huwa anapelekwa polepole. Ni dada yako atakuheshimu. Kama vile dada Belinda amesema, Sister Judy, we kama ndugu, we ni ndugu yake huyu mtumishi.
Mimi nasaidia watoto wa watu wakae maisha mazuri, nasaidia watoto wa
Tulia
Tulia,
watu wavae
mtumishi.
tulia.
mavazi mazuri.
Tunajua imekuuma, lakini tunakuomba
Yeah.
Ananiharibia heshima. Wewe unaona kanisani nikiambia watu wavae mavazi ile inafaa wanawake, tutapata aibu gani?
tulia, tulia, tulia.
Tulia, inaeleweka mtumishi. Sister Judy, kama vile tulikuwa tunakushauri mwanzo, angalia ile kikundi unatembea nayo. Unaweza jikuta si hata kuvuta tu bangi, unaweza jikuta umeishia mahali pabaya. Na unajua maisha ya saa hii usipomwelekea Mungu, maisha yako yatakuwa mazuri. Hata hiyo masomo unaweza kuwa unasoma na yakupeleki popote.
Sio yeye peke yake, hata ni kama sasa hivi naongea hapa, anaongea siku hizi vibaya sana.
Na
Ni kama anavuta bangi huyu mtoto.
hapana, tulia, tulia.
Ni kama ashaanza kunywa pombe.
Niki
Unajua mimi namtetea sana huyu mtoto, mimi namjua. Hakukuwa namna hii.
hapana, tulia, wacha tumuongeleshe.
Sawa.
Kumbe hawa ndio wanamharibu.
Wacha tu. Hata unaona kuongezea tu kwa hayo, unaweza pata hata uko na mimba.
Ameshuka chini, kunyamaza kwake.
Unaona, ukitembea na rika kama hii unaweza pata uko na mimba
Yeah.
Hata una ugonjwa, si mimba peke yake.
na masomo yako yaishi hivyo, na labda upate mimba na umepata ugonjwa. Ungependa vitu kama hizo zifanyike kwa maisha yako? Rafiki, sijakataa usitembee na rafiki, lakini angalia wale marafiki wenye unatembea nao.
Yeah.
Uangalie ile kikundi yenye unatembea nayo ni kikundi gani. Usipatie ndugu yetu aibu kama hii sasa yenye tumeona. Umevaa nguo imeraruka huku, imeraruka huku, ukiinama mgongo inaonekana. Umeona? Sasa sisi kama watumishi wa Mungu tunakuadvise ama tunakupea advice. Ukiona kama hii ni nzito.
Urudi maisha yako ya zamani.
Yes.
Mkimbazana yeye atoka hapa aende akae huko.
Umrudie Mungu.
Mkimbazana yeye toka hapa.
Mrudie Mungu wako, sahau mambo ile mnafanya huko nje.
Kama hajatoka, akuongelesha brother yako kidogo. Kama unaweza omba tu msamaha nini, juu ni vizuri kunyenyekea.
Mweleze kama umebadilika.
Hajafurahia jinsi ambavyo umekaa.
Bro, mi naomba unisamee. Unajua huyu tulikuwa tu kama beshte, si venye mnamuelewa. Hiyo dread hata haina makosa yoyote, ni beshte yangu tu.
Nataka kusema afuti bangi. Wewe unatembea na yeye, unataka kusema wakunywi pombe? Unatembea na yeye, unataka kusema yeye si mwizi? Toka hapo, toka hapo, tuende, enda, enda. Enda huko.
Tulia, tulia,
Dada yako ameomba msamaha,
Ah!
tulia, tulia.
tulia. Ameomba msamaha, kitu inasikiza.
Lakini sasa muongee na yeye.
Kitu ile iko tutamweka kwa maombi. Maana unajua ukiwa huko church ukifukuza mapepo, huwezi jua hayo mengine yanakuja.
Ni kweli.
Huwa Biblia inasema ukifukuza moja yatakuja akiwa mengi. So maybe hayo ni baadhi tu ya majaribio. Mambo itakuwa sawa mchungaji. Dadako amekusikiza na we hope that next Sunday atakuwa amebadilika.
Usikasirike mpaka unachapa dada yako na kitu kama hii. Mtu wa Mungu unashuka chini, unamuongelesha polepole. Si vizuri kukasirika hivyo, lakini pia tutaendelea kumwombea. Unajua hii rika ni ngumu, ni vizuri wapeleke polepole wakielewa.
Unajua kuna mapepo mengine unaomba ukikemea. Kuna mapepo mengine inafaa hata kofi. Sasa inategemea ni pepo gani. Sababu hii kitu inamsumbua.
Hapo unajua utatumia kofi na upate umeharibu.
Ba sasa kitu kilioko mumtumie kiongozi wa vijana aongee na yeye.
Ya, tutafanya hivyo,
Yeah, hapo sasa unaongea.
Second, wa mama mkae karibu na yeye mumfundishe. Itakuwa ni mzuri.
tutamuongelesha.
So wachana hiyo, sasa huyo tumemaliza mambo yake. Make sure
Hope hutamkasirikia tena.
hiyo tumemaliza.
Mmemaliza,
Tumemaliza. Kitu mtafanya, mtumie kiongozi wa vijana aongee na yeye.
Yeah.
Na nyinyi mumuombee na
Tayari ametubu.
tutamwombea.
mumsaidie kama mama wa mama, mumkae naye karibu mumsaidie. Juu amebadilika kabisa, haiko vile alikuwa.
Hiyo ndio kitu tutafanya. Ya.
So maneno ya ule tumeachana nayo, wacha tuongelee kuhusu ule dada mwenye tulikuwa tunaongelea.
Ya.
Yeah.
Huyu dada ako na shida na nimewaita hapa kama viongozi wa kanisa wa mama, tuone vile tutamsaidia. So nataka tuende tutoe cards. Tuchangishe pesa tumsaidie, asione church imemwacha. Sawa sawa.
Yeah.
Na Mungu atawabariki iwapo mtajitolea, mupeane kadi kwa kila mtu, muongeleshe watu vizuri na muombe hilo jambo, Bwana atafanya kazi.
Hizo kadi unatoa lini?
Amen.
Hizo kadi natoa kuanzia kesho. So next Sunday tukiwa kanisani itakuwa sawa, kila mtu atakuwa nazo.
So utatuambia. Ni sawa.
So okay, I hope tumeelewana na to make sure tumesaidia huyo dada.
Yeah.
Itakuwa ni mzuri.
Sawa.
Hiyo tu ndio nawaitia, wacha Mungu awabariki sana.
Amen.
Sawa.
Na wewe pia ubarikiwe mchungaji.
Barikiwe sana.
Amen. So, amen.
Muwe na amani na Bwana waongoze.
Wacha tuombe Mungu atende mambo.
Amen.
Mungu wetu wa mbinguni, tunakupa sifa na utukufu maana unatosha.
Ndio Yesu.
Wewe ni Bwana, tunakushukuru maana umetenda mengi.
Ndio Bwana.
Dada yetu ambaye ako kwa hii nyumba, Mungu tunamweka mikononi mwako.
Wewe msaidie Bwana.
Ukamuongoze Bwana, ukamsaidia katika kila jambo. Kwa chochote ambacho anapitia Mungu, wewe ukawe mwanzo na tena mwisho.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, ukawape jawabu la maisha yao.
Ndio.
Nasema Mungu utatawala katika hii nyumba. Ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini.
Tawala.